Trizah Mamake Muraya was today in Meru, na wacha nikuambia sijaiona watu wa Meru mkiwa mmebambika hivyo.
Tueleze unahisi vipi kuhusu kazi yako hapa kwa park?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu.
Hamkuwa mmetuambia mlikuwa mmegojea the queen hivyo. Just imagine Trizah aliingia on that stage, kila mtu alikuwa ngazia za yeah. Hata hungedhania ati tulikuwa maandamano jana kai. Yaani mlikuwa mmemgojea hivyo. Niliwaambianga kelele zenye inakuanga kwa social media, ukienda pale kwa ground, wale watu wanakuitanga mahaters ndio watakuwa zee ah, la, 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 you know. Lakini kitu watu wa ground na watu wa Meru walisema, watu wa Meru walisema hawataki kuona the Turban guy karibu na wao. In fact walisema the Turban guy ni yeye our enemy, because one, alisema SHA inafanya kazi. Number two, ako side ya Kasongo, na watu wa Meru wanasema saa hii kazi hakuna. Wanasema saa hii tukiona mtu ambaye ana support Kasongo ni sisi muntu kwa mutu, Na ngatema orimwe ngatema orimwe, hivyo ndivyo walikuwa wanasema. Wakikuta ukiwa kwa hiyo side unakatwa mara moja. Sasa mimi nikakaa hivi nikajiuliza, utaendelea kusupport hiyo side? Kama umeona Trizah Mamake Muraya, the Murima baby, amekuja akasema this is the way. And in fact kuna kitu nimeona amazing. Mbona mnaingilia Mokorino na ile dressing yake? Nyi watu saa zingine mnakuanga aje? For sure, for sure. Ukiangalia hii dress ambayo Trizah Mamake Muraya alikuwa ameng'aria, it was one of a kind. Hii ni designer Mokorino, a Mokorino designer. Alafu nyie naangalia pale chocha ati si aliungevalia kamini skirt, Si ulitokanga kwa kina ng'ombe? Surely. Mlikuwa mnataka Mokorino afukuzwe kwa church. Nyi hamnanga zile za nzuri nzuri, kila siku mbaya mbaya. Ate gotire migwi ya mbara alalirira mararanganare karango wanyu apigwe vita anapoungana na ile saidi ya Kasongo yenye nyinyi nyote hamuitaki. Okay, nimepata hiyo. Kuna hiyo comments ambayo kila mtu amemuingilia mwenye aliandika hiyo upuzi. Ati madam, si ungeingia hapo na kamini skirt. Sasa watu wangu shwari niwaulize, kwa mugithi mlikuwa mnataka bidhaa ikaguliwa hivi na watu wa Meru? Unajua angekaa hivi chini ya lori. Okay. Do you know the reason yenye Baby Top siku hizi wakienda hizi road show wanga havalii zile nguo zake, either avae trouser ama avalie ile nini ya makaga, mnaitangaje? Oh, si ya makaga, ile watu wa ku overload mnaitanga overall. Sasa hii overall inaitangwa dimeaga, ukienda Kirinyaga inaitangwa dimeaga, dimeaga, because hiyo nao ukiwa umevalia huwezi enda nini. Sasa wacha fanya by mistake, ukiwa unaendesha alafu uvalie hii kitu, kitu ikudanganye uingie kwa kakichaka because speed ya gari iko juu, uende ukiwa umesahau, unajikutanga mwendeshaji na magari yake zimebaki kwa hiyo imeaga. Siku anataka kuwachafulia siku, lakini hey, my guy, naitangwa hivyo. Usiwahi valia this kind of an outfit ukiwa umejua umekula kitu mbaya, umekula mutura imeganda. And talking about mutura, Nairobi people, mmeona ile mumitura uwanga mnapikiwa? Hamkuona Mosiria jana? Ah, juzi. Sasa jana alikuwa among with the goons ambao walikuwa wana participate kwa maandamano. So Mosiria hakuwa serious. Mosiria jana alikuwa na chocha watu wa maandamano. Na jamaa tulikuwa tumefikia mahali tukamwamini kama katibu mkuu wa jiji la Nairobi. Kumbe hata yeye ni msaliti. Kwende huko. Akwende huko hata yeye pia. Mosiria.
Na ndivyo tulikuwa tumekuaminia hiyo docket. Hata pia wewe uliingia hivyo. Okay, nilikuwa nimeambia the reason yenye Baby Top wanga avali hizo. Because jeshi hapa kama jeshi na konga zile za wacha tuangalie magari yenye imevalia. Ah, leo ni ka blue, leo ni ka indigo. Watu wanakuanga hizo za makanika. So ukienda Mugithi, if you are ready, wacha nikuchanue, usivalie miniskirt. Valie nguo inafagia huko chini. Wacha waseme wewe ni kifagio. Usiende ukiwa umevalia kaa nani. Anaitangwa aje? Kuna huyu msanii mliweza kumuingilia. Mlisema ako na boobs kubwa kuliko zangu. Sure. Hiyo ni tabia gani? Unajua huyu msanii anaitangwa aje? Ule anaangalianga shogo saa zingine. Mnamuitanga aje huyo msanii? Wanga anani nice. Mwenye huanga anaangalia shogo hivi. Anaongea venye tu anataka, anatuhukango. Alafu anakuanga na nene zimefika huko. Mlimuingilia juu ya kwenda hiyo side ya kwa Priscilla. Mnajua Priscilla? Priscilla ni yule anasemanga niko na base. Niko na base. Wewe msicheze na mimi. Yeye anaitangwa Priscilla siku hizi. Au mlikuwa mnadhania ni wa imani? Sasa huyo msanii mumwambie akiendanga hata yeye kwa dashi ama Mugithi, akuwa anavalia zile zinafagia, akishindwa hivyo avalie kinyasa ama jumpsuit. Jumpsuit. Na mbona mnaitanga hizi nguo za Wakeruba nini jumpsuit? Na ndivyo wameng'alia poa hata yeye. Walikuwa pale Mugithi, sitasema ni Mugithi ya nini, lakini ni Mugithi yenye ilikuwa inaweza. Nataka muinue mikono juu kama ukiwa mdogo ulikuwa unasikia Mugithi ya timu fulani itakuja huko kwenu ukadhania ni train. Mimi nimegojea train siku moja tukiwa wadogo. Mugithi ya kampuni fulani ya huko Yokohama inakuja kutembea kwetu. Si zote tumetokelezea tunasema na saa hii Mugithi itapita kwa lami na tunasikianga Mugithi wanga inapitia kwa reli. Sasa unajua huko kwetu Mugithi ilikuwanga mbali. Sitasema ni wapi, of course mtajua ni wapi. But kwetu Mugithi pahali ilikuwanga imepitia labda like 56 kilomita. Utembee 56 kilomita ili uweze kuiona mahali iko. You know? Sasa si ni washangaa. Hii Mugithi itapita kwa hii lami wewe ai. Mugithi itapita kweli? Tukasema hapana, haiwezi pita. Ah, labda wakuwe wanatuchocha akili. Si tukagoja tukakuta lori kubwa. Hiyo ndio wanaita Mugithi. Na ndivyo tulikuwa tumejitayarisha. Hiyo siku hakukuanga na kamera hizi za hata simu. Simu zenye zilikuanga hiyo time zilikuwa Motorola. Zenye zilikuwa zimechacha saa hiyo kila mtu unamuona ako na hiyo ni Motorola C113. Nyewe kama wewe ulitumianga Motorola C113 na hujaenda retire, my guy, kwenye basi mlikuanga matajiri. Kama hujaenda retire na kama wewe unajua mzazi wako alikuanga nayo, unafaa kuwa umeoa na watoto wako wakuwe wanaingia grade. Niambieni, wanaingia grade? Wewe. Nimewaona watu wa Meru. My guys, we are doing a little research about a story to do tomorrow. Nataka kuwatayarisha kesho asubuhi na mapema, ile story itakuwa ikitrend kuanzia saa 1. Ni story ya Kajames family. Kuna story zinapita pita huku hamzijui. Nyinyi tu mnapokea taarifa, lakini juu mnachukia mtu mnaziekelea pale. Hiyo story itakuwa ikitrend. Jua kitu moja, kuna one mistake walifanya yenye mtajua asubuhi. Wadau, make sure to like, subscribe na share. Tuonane kesho. Bye bye.